Kuna mabinti kwa Biblia walikuwa wajasiri kuliko roho ya mwanaume. Leo naongelea kuhusu ujasiri.
Ujasiri unaweza pendua hata sheria.
Amen.
Ujasiri unaweza pendua hata law.
Amen.
Ujasiri unaweza mshusha Mungu hata kama hajajiandaa kushuka, lakini akashuka wakati huo.
Amen. Yes. Amen.
Muulize wewe ni binti ya nani? Wewe ni ndugu wa nani? Wewe yani wewe ni nani? Alafu muangalie sura uone ana ujasiri ama ana. Alafu muulize wewe unakaa kaaje? Muangalie sura mwambie unakaa kaaje? Tafuta mtu muangalie, hata kama amenuna wewe mkazie macho. Wewe brother shuka hapa, wewe shuka hapa. Uangalie huyu ndugu vizuri
Kwa macho. Kama una mtu, tafuta mtu mkazie macho, muulize una ujasiri kweli wewe? Mwambie ujasiri inaenda pamoja na imani, na imani inaweza ng'oa milima. Na leo uende ung'oe milima, milima iliyoshinda baba yako, milima iliyoshinda mama yako, milima iliyoshinda ndugu zako, milima iliyoshinda watu wa kwenu, utaing'oa, utaiangusha. Hautafanana na wao kama una imani kama ya kwangu. Siku moja utaangusha milima, utaing'oa hiyo milima ya uchawi, hiyo sheria za wazee, hizo sheria za ukoo, utazivunja, utupe mbali.
Ati mimi ni mwanamke tu. Sasa mimi ni mwanamke tu. Mama Joy, mimi ni mwanamke tu.
Hai, hakuna Mama Joy, una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kusema na kusimama na kukanusha mengine, sio yote yanakubalika.
Are you okay? Si yote yanakubalika. Si yote, mengine tunafaa kuyageuza sisi. Sasa ngoja uone hao wanawake. Wanawake wajasiri. Baba yao amekufa, alafu sheria inasema mwana baba akifa kama watoto wake ni wa kike hawapati shamba wala ukao wote wa mali yake. Lakini hao wapindi walisimama wakasema, hehe, mnacheza. Wakasema nenda popote. Naye akaenda paka, wakaenda paka kwa Musa, wakamwambia Musa,
Tunasema tunahitaji mali yetu.
Musa akasema na hii ni ngumu, ngojeni niende mlimani. Akifika mlimani Mungu amemngoja, anasema rudi wapatie mali yao. Numbers 27, Hesabu 10 na 27.
Kitabu cha Hesabu 27
Tuanzie hapo penyewe.
kuanzia penyewe tutaweza kusoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Heferi.
Sikiza vizuri kabisa.
Nitarudia. Wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirsha.
Yes. Mala na Noa na Nofla na Milka na Tisia.
Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani.
Ni wanawake wangapi hao? Ya? Wanawake wangapi? Aji we. Neke kiorue.
Watano, wanawake watano, wanawake watano.
Neke kiorue.
Tuendelea. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume na cha Bwana katika mkutano wa Kora.
Wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani. Yes. Wakasema.
Lakini Akafa katika dhambi zake mwenyewe, na yalikuwa hana wana wa kiume.
Yes.
4. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. 5. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za Selofehadi wananena hilo lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. 8.
Atosha.
Amen.
Binti wangapi? Lakini ni dangerous kwa ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Hawakuenda wakiwa wanaenda hivi hivi, walifanya prayer.
Yes. Amen.
Wanajua ni sheria ambayo iliwekwa na Waisraeli.
Yes. Yes.
Baba akifa kama ana mtoto wa kiume, mali yake yote inatwaliwa, inapewa watu wengine.
Amen.
Lakini watoto wa kike wakasema enough is enough.
Yes. Amen.
Sijui kama naongea na watu.
Yes.
Nasema enough is enough.
Amen.
Hata kama wewe ni binti, unaweza badilisha hiyo sheria.
Yes. Yes.
Ukasema hatutanyanyaswa, ukasema hatutaendelea kuonewa.
Amen. Yes.
Kile tunafaa kupewa tupewe, kile tunafaa kumiliki tumiliki.
Amen. Amen.
Wanawake wangapi wanabadilisha sheria ya Israeli mzima, mpaka Mungu anamwambia Musa, unachelewa, nenda ukawape mali ya baba yao.
Amen.
Kama wewe ni mama, angalia mwenzako, muulize, wewe una ujasiri kweli wewe? Mwambie kuna kitu unahitaji hauna. Ngoja tumpe hicho kitu anahitaji. Wakolosai 2:14.
Kitabu cha Wakolosai 2:14.
Kolosai 2:14. Tumpatie kitu anachohitaji hapa.
Wakolosai 2:14. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 14 unasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. 15. Akiisha kuzifuta enzi za mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo wa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Yes.
Amen.
Yaani kwa msalaba wa Yesu na damu yake akafuta yaliyoandikwa. Hapa hawa wapindi watano wanamwendea Musa, ni sheria ya Kiisraeli.
Amen.
Nasema kama uko hapa na una ujasiri, wewe umeibiwa.
Amen.
Lakini kama una ujasiri, hakuna mtu ataiba kilicho chako, hakuna kitu ataiba kilicho cha mama yako. Na kama waliibia baba yako na kuweka roho kurekesha yote yaliyoliwa na baba ndugu za baba yako, kama ni mashamba yatarejea, kama ni wanyama watarejea. Nakupa damu ya Yesu, unaponenda upokee mashamba, ununue mashamba, ununue magari, ujenge hili ya kwamba nikitoka hapa ninapokea ujasiri, sitakuwa mwanamke wa kulia, sitakuwa mwanamke wa kuonewa, sitakuwa mwanamke wa kulialia, lakini ni mwanamke wa kuona mbali, lakini ni ndugu wa kuona mbali, lakini ni ndugu wa kuona mbali.
Huenda baba yako ama babu yako alipokufa, babako akaachwa bila shamba, mama yako akaachwa bila shamba, mkabaki mkihangaika.
Yes.
Ninakupatia roho itakayofuta maneno ya poverty ndani ya maisha yenu. Ninakupatia roho itakayoondoa laana kwa kizazi chenu. Ninawapatia roho itakayobadilisha maisha yenu. Na kuanzia leo sitaki kujua wewe ni ndugu, sitaki kujua wewe ni dada. Ninasema pokea roho ya kufuta yaliyoandikwa, yaliyoandikwa na wachawi, yaliyoandikwa na waganga, ya kwamba utafika mbali. Hayo yote yanafutwa.
Wengine hata wamekuandikia usimalize mwaka huu, lakini kwa damu
Ya Yesu hilo linafutwa.
Yes.
Waliojiondoa kwako watashangaa, watatamani wangekuwa upande wako.
Yes. Yes.
Waliosema tutakuwa upande wao, kwa maana kimbunga kinakuja, moto unakuja, mawimbi yanakuja.
Amen.
Ngoja sana,
Waliongoja kuanguka kwako,
watangoja sana, pole, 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 watangoja sana, pole, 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 watangoja sana.
waambie, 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 waambie. Kuna watu walingojea hawa binti watano waanze kuhangaika. Kuna mwingine najua alikuwa anajua wakihangaika atamuoa kama mke wa pili. Mwingine akajua akihangaika sasa ndiye atamchanganya mtumie bure. Lakini ni wanawake
Jasiri, ni wanawake wana umoja, ni wanawake wana ujasiri. Wakasema hatutaacha shamba letu, hatutaacha mali ya baba yetu, hata kama ni sheria imewekwa. Wakakutana msituni wakaomba, wakakutana Shakahola wakaomba, walipomaliza wakakutana na Musa. Hawa watu wamelewa na moto. Na kuambia Musa aliponena mbele za Bwana, Mungu alikuwa ashawasikiza usiku. Ikifika asubuhi, Mungu anawaambia wape mali yao, na chochote walinyang'anya maisha yenu, na chochote walinyang'anya baraka zako, na yoyote alikalia pesa zako, na yoyote alikalia watoto wako, na yoyote alikalia ndoa yako, na yoyote alikalia familia yenu, na yoyote alikalia kazi yenu, na yoyote alikalia biashara yenu, ninasema akupatie mali yako, akupatie kazi yako, akupatie baraka zako, akupatie mali yako, akupatie. Yoyote aliyekalia ndugu yako, aachilie ndoa yako. Yoyote alikalia kizazi chako, aachilie kizazi chako. Yoyote aliyeachilia wokovu wako, aachilie wokovu wako. Ninaona wokovu wako ukianza kupanuka, nyota ya hiyo huduma ninaona ikiinuliwa, maisha ya huyo mpendwa ninaona ikibadilika. Haijalishi umeteseka muda gani, lakini masaa yamefika. Mungu anasikia maombi yako, anatumana Musa, anatumana Musa, anatumana Musa, anatumana Musa. Musa anakuja kwa nyumba yenu, Musa anakuja kwa familia yenu, Musa anakuja kubadilisha yote waliosema, familia ya umasikini, familia ya kuombaomba, Bwana anabadilisha hiyo familia ya ombaomba.
Ya kukimbiza wachawi, pokea nguvu ya kukimbiza waganga. Haleluya! Yote walioandika inafutwa leo kwa jina la Yesu. Amen. Wakolosai akasema mambo yote yamefutwa kwa yeye kupigwa msalabani, akayafuta maandishi yote yaliyoandikwa, sheria iliyowekwa kwako, hiyo sheria imekuwa revoked kwa jina la Yesu. Sheria ya ukoo wa kwenu tunaiweka revoked kwa jina la Yesu. Sheria ya wandugu wa kwenu tunairevoke kwa jina la Yesu. Ni sheria ya umasikini, ni sheria ya kuhangaika, ni sheria ya kuombaomba, tunaigeuza kwa jina la Yesu, tunaivunja katika Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mwambie unarejeshewa, kilichonyang'anywa, kilichochukuliwa kinarejea. Mwambie kuanzia leo kwa ujasiri utayashinda, utayashinda. Mpe high five kama amelala, mpatie ngoto. Haleluya, utayashinda. Amen. Usikubalianeke tu na kila kitu ambacho kimewekwa. Ati oh, hiki kiliwekwa na wazee wa kwetu, oh, hiki kiliwekwa na mandugu za kina babangu, oh, hii ni protoko ya ukoo. Nani anakuambia? Yesu hata hakufuata protoko ya Torati, akaponya mtu siku ya Sabato. Kwa Sabato wakakasirika. Yeye si mtu wa utaratibu, wewe usiwe mtu wa utaratibu.
Sema amen. Sema kuanzia leo, kuanzia leo sitafuata utaratibu wa wanadamu. Namngojea Bwana, namweleza Bwana, namsikiza Bwana. Amen.
Haleluya. Hawa binti watano wakabadilisha sheria na ikasaidia mpaka kila mtu Israeli nzima. Na wakati ule mwanamke Alikuwa hata hakanyagi hekaluni.
Yes.
Wakati ule mwanamke alikuwa hahesabiwi, watu wakihesabiwa.
Yes.
Waja kama saa hizi census wanawake wanahesabiwa, una uwezo wa kuongea na ndio umekaa baridi kama nini. Ukienda kukilemu chochote, kwanza anza na maombi.
Yes.
Mwambie mtu anza na maombi. Mwambie mtu anza na maombi. Mwambie wewe dada. Mwambie wewe dada. Wewe ndugu. Anza na maombi. Kabla uende kukilemu. Mwingine alianza na maombi ni Esther.
Yes.
Wanasema Wayahudi wote waende waua. Lakini akawaambia sikizeni, niombe. Siku ngapi? Usiku na nini? Hatutakula wala. Lakini tutafika wapi? Halo? Wakasema sasa tuombe. Wakaomba raba sharama sekere raka ina rama mama mama. Siku ngapi? Akaenda kinyume ya nini? Ya utaratibu. Aha. Na akasema nikiuawa. Unajua king hawezi kuja nyumbani vile wewe unataka. Mara nyingi wazee huwa wanasema nitarudi nyumbani wakati nitapata nafasi. Lakini wewe unataka kuambia atarudi saa ngapi? Lakini king hasemangi atakuja kwa nyumba saa ngapi.
Amen.
Sasa mke huyu kumngojea akuje ilikuwa itakuwa too late. Hallelujah. Ilikuwa itakuwa too late. Sasa mama akasema sitangojea mpaka aje.
Amen.
Anaweza kuja kama amemaliza miezi miwili, mwezi mmoja, na king anaweza pata mke yote anataka kando na wewe queen. Sasa Esther akasema hapana, niombeeni, mimi nitaenda kinyume. Akavunja protocol. Alipovunja protocol akaingia, walinzi wanataka kumuua.
Yes.
Mfalme akasema muache.
Amen.
Sweetheart, what is wrong? Hakuanza kuropoka. Mara nyingi wengi unapopata opportunity umeanzia hapo tayari. Yeye hakuanza, alisema sikiza, ninakualika wewe na huyu Naaman muje nyumbani kwa mulo leo jioni. Hey! Haropoki ropoki. Kwanza ameambiwa sema, hata kama ni nusu ya mfalme wangu nitakukanyia. Uongoze mishomoroni, mimi niongoze Bamburi. Mama akasema sijakujia hilo, nataka uje kwa karamu leo jioni. Mara nyingi msipewange chakula cha watu wenye wamefunga na wewe hukufunga. Sana sana kama saa hii ndugu zetu wanafunga, halafu wewe unaenda unafanya nini? Kuna mtu anaandaliwa kichwa chake kifanye nini? Kwa hiyo sherehe Esther aliandaa, alikuwa anatafuta kichwa cha Naaman kifanye nini? Na wakaja kwa sherehe.
Yes.
Naamani akafurahi, akamwambia mke wake, leo ndiyo siku naenda kumalizana na Mordekai, nitengenezee kamba, nikifika nitengeneze kabisa, nikiingia kwa pati nikimaliza nimwambie mfalme tumunyonge Mordekai na atamunyonga. Kumbe anatengeneza kamba itammaliza mwenyewe. Watu wakaingia kwa sherehe, wakakula, tansi zikakuja, watu wakatansi. Mke wa mfalme pia akakatikia mfalme akamaliza. Alafu mfalme akasema basi yatosha, njoo sasa. Hii karamu si ya bure, unataka nini darling? Hata nusu ya ufalme vile nilikwambia nitakupa. Sema. Mtu ametoka kwa maombi, hata anataka kupewa nusu ya ufalme. Ingekuwa ni mwanadamu wa sahi, asikie ati anaenda kuokoa watu wake wa Mishomoroni, alafu amemwambia hata kama ni nusu ya uongozi wa Kenya nitakupatia. Akifika huko anabadilisha, anasema nipatie uongozi basi. Yeye aliachana na nusu ya ufalme, akasema sitaki. Kile ninataka, huyu jamaa yako, rafiki yako, mdogo wako huyu Naamani ametangazia Wayahudi wote wauawe. Una habari? Akasema nani? Huyu rafiki yako Naamani. Mfalme akajawa na hasira, akakimbia kwa Kwa library. Unajua watosi wengi hasira inaishianga kwa library. Akifika kwa library anaangalia kitabu kile kinaweza kumpatia hasira ishuke. Unajua wameweka vitabu vingi vya kupunguza hasira, vya kuongeza hasira, vya kuleta mali kama umeishiwa, kama unarudi kuwa masikini, unafanya nini? Sasa akatafuta kitabu lakini hakupata kitabu cha kumtuliza. Sasa alipotoka na kauli ya vile ataweza kufanya, akamkuta Naamani amepiga magoti, ameweka kichwa kwa mkuu wa Esther. Hey! Mfalme akasema, yani naondoka dakika moja ushaanza kumtongoza mke wangu. Hey!
Watu walioomba, mambo yote yakifanyika, Roho ndiye anafanyanga. Mambo yote yakitendeka, ni Roho ndiye anatenda. Na baadaye mfalme akasema, kamata huyu mtu, nenda mkamnyonge.
Na walinzi wakamwambia hata kamba ilikuwa ishatengenezwa na huyu huyu jamaa. Basi kwa hiyo kamba ilitengenezwa muweke. Ambia maadui zako wakichimba shimo waanguke, wasichimbe shimo refu. Maana wakichimba shimo refu wataangukia wenyewe. Haleluya. Hawajakujua unatoka wapi. Waambie natoka Jerusalem. Amen.
Amen.
Na Jerusalem wanasema Jerusalem ni watu wana majini, ni watu wana manyoka. Ni devil worship. Wewe angalia tushaanza kuokobwa na bado. Na bado. Sasa wakati huo Mama Adam anaingia na yake, anaingiza parking. Mama kanisa anaingia na yake, anaingiza parking. Mzee kanisa anaingia na yake, anaingiza parking. Wekesa anaingia na yake, anaingiza parking. Pastor Evans na yake anaingiza parking.
Nixon na yake anaingiza parking.
Ya. Ai. Siku hiyo ndio tutaitwa nini sasa? Kama saa hii ni devil worship. Sasa hiyo siku. Kusa mtu umwambie wewe kama ungejua ungetoka. Mwambie kama ungejua kesho ya hii kanisa ungeweka mguu wako nje. Haleluya. Yaani mtu ameomba anaenda kinyume ya palace na sheria inabadilishwa. Mfalme anasimamisha mikutano yote, anaenda kwa sherehe ya mkewe. Na anafika huko na Naamani ananyongwa. Hello. Ninaona Naamani wako akinyongwa. Ninaona Naamani wako akinyongwa.
Amen.
Yule Naamani wa uchawi wa bara.
Yes.
Yule Naamani wa uchawi wa Mombasa.
Yes.
Yule Naamani wa majini.
Yes.
Ninasema naona akinyongwa. Sema ye.
Yeah.
Amen. Na kuanzia leo vitu vyake vyote reverse. Mapepo yake reverse. Makaburi yake reverse. Vilio vyake reverse. Hata mashimo yenye amepanga tunayaweka reverse. Ili akikuja akikufuatilia. Unajua mtu anayefuatilia mwingine haangaliangi chini.
Kusa mtu mwambie wakichimba shimo lako, wachimbe shimo fupi, wasichimbe ndefu. Maana kuanzia wiki hii, mwezi huu wa 4, wengine wanaanza kutumbukia ndani ya mashimo hayo.
Yes. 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 Amen.
Usicheze na mtu ametoka kwa maombi na ameomba, alafu wewe uko hapo ati wewe unaye haki alikuletea chakula tukakula. Naamani alikula chakula ilikuwa ya mwisho. Utakula hiyo chakula itakuwa ya mwisho. Watu wakifunga usialikwe kwa chakula chao, kataa. Muulize mtu, wewe umekula mara ngapi? Eh? Pako unachilamba vitole. Yaani unachilamba mauti, mauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Halo. Naamani amealikwa kwa mulo. Kumbe mulo ndio unakuja kumfyonza. Yaani mmeamua mniwekee feni. Yaani Jimson umeamua uniwekee feni. Eh? Jimson umeamua.
Hata wacha nianzie hapo, maana sasa mnataka kunichemsha. Mimi sitaki kufa mapema, nataka niendelee kuhubiri Injili. Haya, kwa maana Yesu bado hajarudi. Sasa mnataka niende mapema, niende wapi? Maana maandiko yanasema kuna watu wengine hawataonja mauti. Mimi sitaki kuonja mauti, nataka nimuone. Nitamuona, nitamjua, kwa alama za misumari. Mimi hata sijaanza huduma bado, bado huduma sijaanza.
Amen.
Gusa mtu mwambie Jerusalem hatujaanza huduma. Muulize wewe unaonaje? Mwambie kama utoaji hatujaanza kutoa. Hii ni warm up tu, tunafanya warm up. Hatujaanza kutoa, hii ni warm up. Sasa warm up unakimbia na bado. Nilisikia pastor mwingine akisema fuliliza utume pesa na utafuliliza tena. Sasa kwa nini na wewe usifulilize? Bwana asifiwe sana. Mimi nakuombea kuanzia leo upokee ujasiri wa kugeuza sheria za wanadamu. Usiwe unakubali kubali kila kitu kinasemwa ati kwa sababu kimesemwa na wazee. Haleluya. Mimi nikienda nyumbani tunashindananga mengi na baba na ndugu za kina baba, tunashindana mengi. Wanasema vile kimila inasema na mimi nasema vile Bible inasema. Lakini nafika mahali baba anasema lakini umesema point. Kweli haya yaliisha na wakati uliopita. Sasa hivi tunafaa tuwe katika wakati wa sasa. Bwana asifiwe sana. Mpaka baba mmoja akaniambia, wewe umekuja na injili nyingine ambayo haipo. Nikamwambia lakini hii Bible ulikuwa nayo kutoka miaka sijazaliwa. Soma kitabu fulani. Wafu na walio hai hawana ushirikiano. Akifika hapa anasoma na ninamwambia si ulikuwa na hii Bible? Halo, usikubaliane na kila kitu. Kuna vitu vingine nenda kwa maombi na usikuange mshindani mwenye hana neno na hana maombi. Najua mwingine unataka kushindana na huna maombi na huna neno. Hii si mpira. Wengine watakuondoa. Hey, hey. Lakini kama umeua kwa maombi na umefunga na umeomba, wakichimba mashimo kule Mara, wewe ukienda wanaingia wenyewe. Unaenda unafikiria umeenda kuwatembelea, kumbe umeenda kuwazika. Amen. Na kitu kingine ukienda kwenu usitangazenge, hey, ninakuja, hey, mningojee mahali fulani, tarehe fulani, zimebaki siku 3, siku 4, nakuja. Siku nyingine waje wakuone tu ushafika kwa compound. Mimi nashukuru nilikuwa nyumbani na kina Wekesa. Wekesa akaniambia neno na nikashika. Akaniambia njia fulani usiwe unapitianga. Akawa kama Jethro kwa Musa. Jethro alikuwa si nabii, si kuhani, ni baba mkwe tu. Lakini anafika kwa Musa anamwambia Musa, hawa watu wote wengi wanafanya kesi. Tafuta watu wengine wakusaidie, utakufa. Musa bado analewalewa na hayo maneno. Siku ya tatu Mungu anamshukia anamwambia, tafuta watu 72 uwalete kando ya hema, nitoe roho yako kidogo niweke kwao wakusaidie kazi. Akashituka, baba mkwe alikuwa ameona hii kwa roho. Amen. So akaniambia jambo, ukipita hapa pikipiki imejaa vitu, box limejaa, kuna watu hawasikii vizuri. Na nikasema ni kweli. Sasa nikabadilisha njia. Sasa sipitii hiyo, napitia ile ingine sasa, hiyo ingine. Hiyo. Hey, hey. Amen. Ni vizuri wakati mwingine kutembea na marafiki zako kwenu, wanafanya observation. Ha? Wanajua nini kinaweza tokea, nini kinaendelea. Muulize mtu, wewe umeenda na rafiki yako kwenu? Muulize. Muulize. Muulize mwenzako, wewe umeenda na rafiki yako kwenu? Anasemaje? Ati sasa kwetu hakuna nyumba. Si mimi nikienda kwenu siendi kuangalia nyumba. Mimi nakuja kuwaombea ujenge nyumba. Najua kuna wengine wakienda kwa watu wanaenda kuangalia hawana nyumba, hawana ng'ombe, hawana baisikeli. Halo? Mwambie kuwa Ambassador wa baraka, usiwe ambassador wa fitina. Si ndio? Ukienda umeenda kuclaim vitu vifanyike, na ukiclaim ukiondoka unamwambia Mungu nikirudi, tunarudi kukiwa tofauti. Sisi vile tulikuwa tunatembea Pastor Evans, tulikuwa tunasema hivi, tukirudi tupate amefanya nini? Amebadilika. Na Disemba hii kuna nyumba tunaenda kuingiza ya kifahari huko huko. Sijui ni ng'ombe imenunuliwa ama ni mbuzi. Hiyo safari Pastor Evans usikose. Hata kama wewe ndio utakuwa hapa hiyo Disemba yote. Dickson wanasema wewe ndio utabaki. Utaenda? Haya, Dickson anasema anaenda. Dickson abaki. Jimson. Sasa Mama Adam na Mama Stella, Mama Wamboi, sasa nyinyi ndio mtapaki. Hawa wazee wamesema hawapaki. Sasa kama wazee wamesema Christmas ni nyumbani, waambie hapana, pastor ametuachia kanisa. Mama Sniper, usiende. Mkimaliza maombi hiyo siku, nyinyi andamaneni muende kwa mama kanisa. Nyote. Kimaliza tu ibada mnamwambia mama kanisa tuaje kwako. Nyinyi msitake kujua atafanya fanyaje, mnasherehekea huko. Bwana asifiwe sana. Unajua mama kanisa hata umuendee saa ngapi, upende usipende utakula. Mpaka ananifanyanga sipendi kuenda kwake kila wakati. Hataki kusikia umeshiba. Bwana asifiwe sana. Mungu awasaidie na Mungu awabariki. Mungu akeuze uteka uliotekwa na wachawi. Mungu awapatie baraka ambazo hamujawahi ziona kwa familia yenu. Mungu awapatie neema ambayo haijakuwa kwa wazazi wako. Mungu akupatie kibali cha kupenya mahali ambapo wengine hawajafika. Haleluya. Na wewe watoto wako wafanye uyaone yale ambayo haujawahi yaona, yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa injili ya ujasiri. Kuanzia leo nipe ujasiri. Yote yaliyoandikwa wachawi na waganga na yakanusha kwa jina la Yesu. Yote yaliyowekwa na wazee wa kitambo ninayageuza kwa jina la Yesu Kristo. Mali tuliyoibiwa kuanzia kwa babu yangu, kwa baba yangu, ninainyakua yote by fire, by force. Bwana Yesu, mikono yangu hii, inua vizuri mikono yako, mikono yangu hii ishike pesa nzuri, inunue mashamba, nijenge manyumba, nibadilishe historia, nisiwe kama watu wa kwetu walikufa bila nyumba mjini. Niwe na manyumba mjini, niwe na manyumba mashambani, nipe wanyama, nipe vyakula, mashamba ya mizabibu. Ee Yesu, nibariki na mimi, nibadilishe na mimi. Kuanzia leo sitaomba omba, sitalialia, nitakuwa wa kupeana. Nitoe nyuma, nilete mbele, nitoe chini, niweke juu, nitoe kwa mkia, nifanye kichwa. Na kuanzia leo watakao nilaani nao walaaniwe, watakao nibariki nao wabarikiwe. Kuanzia leo wanaonibariki, barikiweni, barikiweni, barikiweni. Wanaonilaani, pokea laana yenu. Wanaonilaani, pokea laana yenu, pokea laana yenu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wa majeshi, mfalme wa wafalme, tumekusanyika hapa. Wengine ni wagonjwa, wengine hawawezi, wengine wana maswali, ndoa zao zina makoroko, wengine Bwana wana mambo mengi katika akili zao, wengine wamevunjika mioyo. Natuma Roho wako kwa kila mmoja, yule mama, yule ndugu, yule mzee na yule kijana, mpatie ujasiri wa kusimama katika wokovu Bwana, Kipawa chochote, kipawa cha unabii, kipawa cha uombezi, kipawa cha mahubiri, kipawa cha uimbaji.
Yes. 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 Yes.
Bwana, ninaomba kipawa hicho kikapate nguvu maradufu.
Yes. Yes.
Ninaachilia neema juu ya maisha yake.
Yes.
Kazi iliyosimama tunampa kazi nyingine, biashara iliyofungwa tunafungua mlango mwingine katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Fungua. Jina la Yesu.
Kuanzia leo, miguu yako na mikono yako, mwanangu, uitwe heri, uitwe heri, uitwe heri, uitwe heri, uitwe heri, uitwe heri, uitwe heri.
Yes. Yes. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Vyombo vyako vya kukandia unga visikauke kwa sababu unga hakuna.
Yes. Yes.
Vyombo vyako vya kupikia chakula visikauke kwa maana hakuna chakula.
Yes. Oh yes.
Pokea kila aina ya chakula, pokea kila aina ya chakula, pokea kila aina ya chakula katika
Pokea. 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 Jina la Yesu Kristo.
mwili huo upokee afya.
Pokea.
Ninaponena kifua kipokee afya, kifua kipokee afya, mizizi, damu na nyama ipokee afya, kichwa kipokee afya, mapafu yasipokee afya, lungs ipokee afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, masikio yapokee afya, pokea afya.
Pokea. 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 Napokea. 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 Napokea.
Ndio hiyo afya, ndio hiyo afya, kwa kichwa, kwa tumbo, kwa mgongo, kwa uti wa mgongo, kwa fallopian tubes, ndio hiyo kwa kizazi, ndio hiyo kwa miguu.
Napokea. Yes. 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 Yes.
Pokea afya katika jina.
Pokea. Jina la Yesu Kristo.
Umepona, umeinuliwa, umebarikiwa na ufanikiwe.
Yes. Oh yes. Yes.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Salimia mtu muulize, mbarikiwa wa Bwana unaendeleaje? Mwambie wewe ni mbarikiwa wa Bwana kuanzia leo. Unajua kuna mtu hajawahi ambiwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie wewe ni mbarikiwa wa Bwana kuanzia leo. Mwambie nikumbuke unapoinuliwa, nikumbuke. Mwambie nikumbuke. Ha? Yaani tangu awe mtoto anaambiwanga punda, ng'ombe, umbwa, mbuzi, ngamia. Sasa hajawahi ambiwa baraka wa Bwana, lakini leo wewe ni mbaraka. Tumefuta ya mbuzi, ya kondoo, ya panya, ya kuku, yote tumeyaweka. Sasa tunasema wewe ni mbaraka. Na ukibarikiwa usifanye nini? Ukibarikiwa usinisahau. Maana tunaona watu wanabarikiwa, wengine wanaenda viwango vingine. Najua wengine mtakuanga mlikuwa nao hapa, unawaangalia waone, ukipiga simu inakuambia you are calling London call, you don't have the credit to call in London. Unashindwa, huyu alienda London ama ni uongo? Huyu ameweka sikisi ya tuoni ya London, uongo. Ati sina credit na niko na 70. Kumbe huko per hour ni 100 bob. Bwana asifiwe sana. Mwambie nenda. Mwambie nenda. Nenda ulete dola. Pastor Evans anaogopa kusalimia mke wake, mwambie nenda ulete. Mama Joy pia anaogopa kumwambia nenda ulete dola jamani. Mengine ni magumu kuamua, inataka kikao. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka nimlete Pastor Evans aweze kutuongoza katika matoleo. Nataka by saa 8 kamili uwe unaenda nyumbani. Sitakuwa vizuri. Sitakuwa vizuri. Maana najua kama ulikuwa umepanga kutoa utatoa tu. Hauhitaji kupigiwa debe ama upigiwe ngoma watu wakuje wakatike hapa ndio utoe. Kenye ulidecide kwa moyo utatoa tu. Na baada ya hapo leaders wa harusi wale mlichaguliwa mpaki, nataka sasa tupange mipango ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya harusi. Harusi imebakisha wiki ngapi? Ha? Wiki ngapi? Wale wanajua vizuri. 3 weeks. Imebaki ngapi mzee wa maendeleo? 2 weeks, si ndio?
Hii tumeanza leo, usihesabu. Hii imeenda. Aliambia mtu mwingine basi ndio kulala. Unajua kule kwetu yule kijana anaenda kutairiwa. Ikifika sasa kesho ndiye anatairiwa, watu wanamuimbia wakimwambia sasa kumepambazuka tayari, sasa tutakuona. Sasa hii najua manyundo zinapika kwa roho ya Karo. Hebu mshikeni kifua muone kama mapiko yako juu. Yako juu. Wewe unamta. Mimi naona paka hapa hiyo nguo inafanya. Mwambie sio kifo. Mwambie ni raha. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mgeni mara yako ya kwanza, mgeni mara yako ya kwanza. Asante, ni wenyeji. Haya basi, karibu. Karibu, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.